Habari gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya mwisho wa wiki. Nikukumbushe tu mezani kwangu na magazeti yafuatayo: Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania na Mwanaspoti kata ya kiu ya michezo na burudani. Na kusomea magazeti kwa siku ya leo ni mimi Paschazia Pastory. Karibu. Tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema Panya Road sasa tishio, kila hatua bungeni, wabunge wakitaka kujadili kwa dharura, serikali yaagiza kuwakabili polisi, polisi wamwagwa kuwasaka. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema operation kuondoa mifugo bonde la Ihefu kuanza upya. Habari hii utaipata ukurasa wa 20. Na habari nyingine inasema maswali yaibuka mazishi ya mtoto anayedaiwa kujipiga risasi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema taasisi imara za tukuza demokrasia, wadau. Rais Samia ni wakati wa kuhakikisha demokrasia na maendeleo, haki za binadamu yanashikamana. Haya yalikuwa ni maneno ya Rais Samia. Ninashauri kwamba tusubiri maoni, mapendekezo ya kikosi kazi juu ya marekebisho ya sheria na kanuni, na kwamba swala hili la mikutano ya vyama vya siasa litatolewa tamko siku zijazo. Haya pia ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 2. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi na sasa naangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambayo habari kuu inasema wabunge wacharuka kukithiri panyarodi, wataka muda kuendelea kujadili kwa kina, spika aipa serikali. Habari hii utaendelea nayo ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine inasema abiria mwingine wa Kenya Airways kufariki dunia. Shirika la ndege la Kenya Airways limethibitisha kuwa abiria mmoja alipata matatizo ya kupumua alipokuwa akipanda mmoja ya ndege zao. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 19. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Na habari nyingine inasema biashara ya chenji yazidi kushika kasi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema Joshua na Tyson kuzichapa Disemba. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 22. Habari nyingine inasema kampuni za kigeni 75 zatafuta fursa uwekezaji nchini. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Rais Samia avunja ukimya mikutano ya vyama vya siasa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema mastraika Yanga watafutiwa dawa. Habari hii utaipata ukurasa wa 24. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nageukia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu inasema kauli ya Samia siku ya demokrasia. Demokrasia, maendeleo na haki za binadamu ni mambo yanayoshikamana. Haya yalikuwa ni maneno ya Rais Samia. Habari hii kwa undani zaidi utaisoma ukurasa wa 2. Mke ajinyonga akituhumiwa kuiba 10,000. Habari hii utaipata ukurasa wa 20. Habari nyingine inasema bilioni 10 za mashamba makubwa kuwatoa vijana mtaani. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema polisi watatu wafukuzwa kazi Arusha. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 7. Na habari inayotuhitimisha kwa hili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni bunge makala wacharuka uhalifu wa panyarodi. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti letu siku hii ya leo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo, naangazia Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambayo ni gazeti pendwa kwa ajili ya wale watu wa michezo. Na habari kuu inasema Yanga yashtua Afrika, rekodi za geuka gumzo. Habari hii utaipata kwa ndani zaidi huku katika gazeti letu la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine inasema winga Mgunda apewa Simba, Mkude afunguka moto wao, Mashuti ya Fili yatisha makipa. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ndani ya hili gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na kesho Jumamosi ni Yanga Sports Club inakutana na Zalan FC katika uwanja wa Mkapa saa 1 usiku, na kwa Jumapili ni Simba Sports Club wakikutana na Big Bullets ikiwa ni michezo ya marudiano, nao pia ni saa 10 jioni pale kwa Mkapa. Habari nyingine inasema Mbuni yaitisha ndanda mapema. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema kama una ndondo muite Mandonga, bondia huyo ambaye amejizolea umaarufu. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Kaka wa Pogba mbaroni kimenuka. Kaka yake Paul Pogba, Mathias Pogba, amekamatwa na polisi kwa tuhuma. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 18. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti na sasa naangazia kurasa za nyuma za magazeti yaliyonifikia mezani kwangu siku hii ya leo. Nikianza na Mwanaspoti, habari kuu inasema mwe vigogo tia maji UEFA, Klopp awatuliza Cops. Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, anasema tulimiliki na kuchezea mpira muda wote, kiufupi kila kitu kilikuwa sawa. Habari hii utaipata katika kurasa ya nyuma. Na habari nyingine, nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti na sasa nageukia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambao habari ya nyuma kabisa inasema Kisinda ruksa Yanga. Habari hii utaipata ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema Shilole atoa ushauri kwa vijana. Habari hii utaipata ukurasa wa 21. Na habari nyingine inasema 110 kushiriki golf TPC. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Naeka kando gazeti la Habari Leo katika kurasa yake ya michezo, nageukia Nipashe Mwanga wa Jamii, ambayo habari kuu inasema Simba yafunguka, kazi imeanza. Mgunda wachezaji waahidi kuendelea kupambana kwa sababu ya ligi kuu. Mastreka Yanga watafutiwa dawa. Habari hii pia utaipata ukurasa wa nyuma. Joshua Tyson kuzichapa Disemba. Habari hii utaipata ukurasa wa 22. Nikiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nageukia Mwananchi katika kurasa yake ya michezo inasema Mkude afichua ushindi Mbeya. Habari hii utaipata ukurasa wa 28. Na habari nyingine inasema Kisinda kuibeba Yanga. Habari hii pia utaipata katika kurasa ya nyuma ya gazeti hili. Na habari nyingine inasema Simba Queens mguu sawa CAF. Habari hii utaipata ukurasa wa 28 pia. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha YASEMAVYO Magazeti kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Paschazia Pastory, na magazeti niliyokuwa nayo hapa mezani ni Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.